Imekuwa afueni kwa baadhi ya wasafiri na wenye magari baada ya mapipa yaliyozingira mizunguko ya Bunyala na Nyayo kuondolewa, wakisema hatua ya hapo awali ilikuwa inawapotezea muda, kwani wengi wao walilazimika kupiga safari zaidi kutafuta sehemu za kuingilia au kugeukia. Wengi wao sasa wakipendekeza mapipa hayo kutorejeshwa tena.
Hiyo pipa sijui tupe wapi? Tupe mbali kabisa kabisa kabisa, hata tutaki kuziona pale kwa roundabout. Zile mabarabara zinapanda juu kama zile za New York, Shanghai, Tokyo hizo.
Unaona ile matrela inapitia Mombasa Road. Kama ile bypass inaweza kuwa imeisha kupitia Ole Sereni na kutokea pana kwenda Pange Kikuu inaweza punguza.
Nilikuwa nazunguka hata mpaka nashindwa, nakaa karibu 9 hours.
Huku baadhi ya wasafiri wakipendekeza magari ya mizigo kutumia barabara ya mpito ya Southern Bypass, tulifika katika barabara hiyo kutathmini hali. Wiki iliyopita, gavana wa Nairobi Evans Kidero alitangaza barabara hiyo ingefungwa kwa siku 5 ili kuwapa nafasi mafundi kumaliza kazi iliyosalia. Ikibakia siku 2 pekee kabla ya muda kuyoyoma, hali ndiyo hii. Umbali wa kilomita 4 ungali unakarabatiwa, huku waziri wa uchukuzi kaunti ya Nairobi Abdullahi Mohamed akitumai kazi hiyo itamalizika kwa muda ufaao. Kuondolewa kwa mapipa katika mizunguko ya Bunyala na Nyayo kunazua maswali iwapo serikali ya kaunti ilinuia kufanya kazi vile au ni hatua ambayo imechukuliwa baada ya kugundua kwamba walifanya makosa katika mfumo wao. Waziri huyo wa kaunti anasema mapipa hayo yameondolewa tu kwa muda ili kurahisisha hali katika barabara ya Mombasa Nairobi, akikiri kuwa walikuwa hawajatilia maanani kiwango cha magari kinachopitia Southern Bypass. Hata hivyo, Mohamed hajafafanua iwapo mapipa ya kuziba mizunguko yatarejeshwa, akisema wangali wanatathmini hali ili kuwafikia hatua mwafaka. Kati ya suluhu ambazo huenda zikachukuliwa ni kuondolewa kwa mizunguko hiyo na badala yake kuweka makutano ya njia yanayotumia ishara. Makutano hayo yatawiana na makutano haya katika eneo la Yaya Center, ambapo magari kutoka barabara ya Ring Road Kilimani na yale kutoka barabara ya Argwings Kodhek hupatana, cha mno kikiwa heshima na nidhamu baina ya madereva, kwani hamna mataa ya kuelekeza magari na wakati mwingine msongamano hushuhudiwa. Kadhalika, waziri huyo anasema mpango huo mzima utagharimu shilingi milioni 388. Hata hivyo, kwa sasa wasafiri na wenye magari wataendelea kustahimili au kusherehekea hali mpya ya barabarani hadi pale hatua nyingine itakapochukuliwa. Sam Gituku, Citizen, Nipashe.